Na baada ya Rais William Ruto kusema kuwa yupo tayari kufanya mkutano na ala zingine za uongozi katika serikali ikiwemo mahakama ili kujadili ufisadi serikalini, hili limeibua hisia kali na maswali chungu nzima kuhusiana na mkutano wao. Muungano wa mawakili hapa nchini LSK wameonya dhidi ya mikutano ama mkutano huu wakisema kwamba ni njama ya kuhujumu idara ya mahakama. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Mgeni wetu wa heshima, Rais wa Jamhuri ya
Nipe nikupe kati ya idara ya mahakama na ofisi ya rais inanoga. Jumatatu, Jaji Mkuu Martha Koome alitaka mkutano kuhakikisha kuwa vita hivi vimepungua. Jumanne, Rais William Ruto akajibu.
These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution.
Wacha niseme waziwazi, as an administration, we recognize, we support, we believe in the independence of the judiciary.
Na haya yameibua hisia kali, maswali chungu nzima, ni yepi ya kusababisha mkutano wa ala tatu za serikali? Muungano wa mawakili umedai kuwa kuna njama fiche kwenye wito wa mkutano huu.
The Law Society, we take a very firm position that such dialogue is misplaced and has no place in our constitutional architecture.
Upinzani pia ukiingilia kati, ambapo umeonya jaji mkuu dhidi ya kufanya mkutano na Rais William Ruto kuhusiana na masuala ya mahakama. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka adai rais anapania kuingiliana na utendakazi wa mahakama.
Ati wewe nasema njoo sisi tuongee. Na yeye sasa anasema mimi nakubali sasa. Tuende kwa pamoja, tukae pamoja. Ah bwana, hiyo hatutaki. Hiyo hatutaki bwana. Wewe simama imara bila ulisema ati mahakama iko independent.
Well, the president should restrict himself to governance within the executive. Therefore, an announcement that goes to say they are going to meet and iron out differences is for me, unfortunate.
Serikali kuu inajumuishwa na ala tatu za uongozi, ya bunge, ile ya mahakama na ya urais, kila ala ikiwa na kibarua chake kulingana na sheria. Kila ala ya serikali ni huru bila kuhitilafiana na nyingine. Wadadisi hata hivyo wauliza maswali ya haja ya ala hizi kufanya kikao kuzungumzia maswala ambayo kila ala ina uhuru wa kutoa uamuzi wake, ingawa Rais Ruto amesisitiza ni kupambana na ufisadi serikalini kwa ujumla.
We must deal with those who want to destroy the credibility of our judicial system by their corrupt acts.
We take the position that the Chief Justice should not kowtow to the executive by submitting herself to this so-called dialogue.
Macho yote kwa viongozi wa ala hizi tatu kuona ikiwa kweli mkutano utafanyika. Daniel Kariuki, KTN News.